Bwana, ni mashabiki wa Yanga wakiwa wamejaa na furaha kweli kweli baada ya kuweza kushinda mabao 5-1 kwenye mchezo wa ligi kuu ya NBC. Wako mashabiki wa Yanga. Huyu mbona kama amepoa poa hivi, ni shabiki wa nini huyu? Huyu ni Simba. Ana maumivu. Kunani ndugu yetu?
Mimi sio kocha. Subirini, mimi sio. Subiri, sijatupa jezi, sijatupa. Mimi navaa jezi.
Ametupa jezi.
Amevua jezi. Amevua jezi huyu. Ulivaa jezi.
Rais wa keki umeisaliti jezi bwana.
Ongea.
Kipigo cha bao 5. Yeah. Bwana, mambo vipi?
Mwingine Safi kabisa.
Bwana, mambo vipi bwana? Naona furaha kweli kweli.
Nina furaha kupitiliza. Hii ndio Yanga blaza. Hii ndio Yanga. Watu 10 leo tarehe 5 wamekula 5. Leo tarehe 5 wamekula 5. Wamekula 5. Mkono wa nyani, kono la nyani.
5G imewakuta bwana.
Kibu alikuwepo. Kibu alikuwepo. Kibu alikuwepo. Kibu alikuwepo. Kibu alikuwepo.
Rais wa keki mmefeli wapi?
Subiri.
Mmefeli wapi?
Ngoja nikwambie kitu. Subiri basi. Kaa kwa kutulia. Kaa kwa kutulia basi. Kaa kwa kutulia basi. Kaa kwa kutulia. Kaa kwa kutulia.
Rais wa keki mmefeli wapi?
Subiri.
Bwana, naona anashindwa hata kuongea. Mambo vipi bwana?
Unajua tablele? Tablele ta. Tablele ta. Huyo na anaitwa Ali Kamwe. Tablele ta. Wewe! Hawatuwezi.
Bwana, mambo vipi bwana?
Safi brother, niambie.
Leo mmeshinda wapi?
Sasa bwana nini hapo?
Huyo ni shabiki wa nini huyo?
Mimi shabiki safi safi.
Okay, mambo vipi bwana? Unaitwa nani?
Naitwa Mesha.
Tulia kwanza. Bwana, tuzungumze kidogo. Nini ambacho kimewafelisha Simba leo?
Cha kwanza mimi nafikiri tatizo sio la kocha. Tatizo ni tunaanzia kwenye usajili. Simba tumefeli kwenye usajili. Sawa sawa. Kocha sio tatizo kwa sababu tumeshavunja benchi la ufundi mara kadhaa. Viongozi wetu wa Simba kwenye swala la usajili hawajawa makini. Mimi nawasifia Yanga, scouting yao imekuwa nzuri msimu huu, wamesajili vizuri. Huu ni uwezo, hakuna ndumba, hakuna nini. Mechi ya leo imetofautisha ubora wa sajili zetu za msimu huu. Kwa hiyo nafikiri tunatakiwa klabu kama Simba, sio tuangalie hii mechi ya leo kama funzo. Tujaribu, viongozi wetu wajaribu kushirikisha benchi la ufundi kwenye usajili. Sasa tumesajili wachezaji zaidi ya 10 na wanao wenye uhakika tunaochezesha ni Ngoma na Chemalon, ambao kwenye mechi tafu kama hizi tukikutana na timu bora kama Yanga wanapotea. Kwa mimi nafikiri tumefeli kwa kuzidiwa uwezo, si tatizo la kimbinu tu bali ni uwezo. Nashukuru sana.
Kipigo cha bao 5 ni kipigo kikubwa sana. Kinaacha kidonda gani kwa mashabiki wa Simba?
Of course tumeumia sana. Hatukutarajia mtani kukufunga goli 5. Mechi ya kwanza ya ligi ndo tunakutana kwa mara ya kwanza mechi ya ligi. Ni kipigo kikubwa ambacho of course kitatunyima amani, na kama unavyoona tutakuwa tunachokozeka sana. Ila mimi nafikiri hii ni salamu kwa viongozi wetu, iwe ni salamu kwa viongozi wetu wa Simba. Sisi hatutaki tu furaha, tunataka kushinda, tunataka timu ifanye vizuri. Kwa hiyo wajitahidi. Aha. Viongozi wetu wajitahidi kufanya usajili mzuri. Tuna dirisha dogo hapo mbele. Kumuondoa Robertinho sio mwarobaini. Mimi sishauri kabisa, na hii nipeleke salamu kwa viongozi wa Simba kuanzia mwekezaji na benchi lote na bodi kwa ujumla. Kuondoa benchi la ufundi sio tatizo. Mwarobaini ni kujua kwamba tumefeli kwenye scouting, usajili, turudi sokoni tusajili vizuri na pesa. Of course team ni kama hatuna pesa, kwa sababu wachezaji wazuri wanapatikana kwa kuvunja benki. Kwa mimi hiyo ndo salamu zangu kwa viongozi. Asante sana.
Bwana, poleni sana.
Nashukuru.